Ama wewe ni baadhi ya wale ambao wanapimia, wanamulika?
Hata niko na rais wangu. Niko na rais wangu na unamjua.
Simjui.
Wewe unamjua wewe, wacha kusumbua bango.
Sijui lolote. Sijui lolote.
Rais ni mmoja tu wewe.
Sijui lolote. Sijui lolote. Lakini mtazamaji, pia tukisonga, ukumbuke pia timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ambayo pia imeweza kuwekwa kwenye kundi A, ambapo watakuwa wanamenyana na Sudan, Rwanda, Djibouti na Tanzania. Kumbuka pia ni mechi za kufuzu kwenye dimba la kombe la bara Afrika ama AFCON ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Kundi B ambayo ni kundi B, Uganda itamenyana na South Sudan, Ethiopia na Burundi. Na timu mbili pekee kutoka kanda la Afrika Mashariki ndizo ambazo zitakuwa zinafuzu moja kwa moja kuelekea dimba hilo la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, mtazamaji. Lakini pia tukisonga, mtazamaji, kuna mechi kubwa weekend hii. Unazungumzia Gor Mahia ambao watakuwa wanacheza dhidi ya Al Ahly. Ni mechi ya klabu bingwa bara Afrika na mechi itakuwa inachezwa siku ya Jumapili wiki ijayo. Ni wiki ijayo?
Wiki hii, weekend hii.
Hii wiki.
Weekend hii. Siku ya Jumapili weekend hii ambapo Gor Mahia watakuwa wanamkaribisha Al Ahly. Kumbuka Al Ahly ni baadhi ya timu kubwa barani Afrika, baadhi ya timu ambazo zinatesa sana. Wengi wameuliza maswali, je, Gor Mahia wamejiandaa vipi? Picha ambazo unaziona kwenye runinga yako mtazamaji ni za leo. Gor Mahia wakipiga mazoezi kwenye uwanja wa Nyayo, wako tayari kumwangaisha huyu Farao, wako tayari kupiga dhidi ya timu kutoka Misri. Mechi ambayo unaionaje Hassan?
Yani nilikuwa nafikiri ningekuwa na uwezo sasa hivi ingekuwa ukifungua redio, televisheni, magazeti, mitandao wanaizungumzia tu Zamalek na Al Ahly. Manake ujio wa hizi mechi kubwa unazungumzia the club for the century, African club for the century, Al Ahly wanakuja Kenya. Pitso Mosimane, baadhi ya wakufunzi bora barani Afrika wamefunza Al Ahly. Sio klabu bingwa, si mashirikisho, wamekwenda mpaka World Club Cup, wanakuja nyumbani. Na tunaelewa uhasama baina ya Gor Mahia na timu za Uarabuni tangu visa vya kina Zamalek, unakumbuka? Na kina Zedekiah, kina Obango, nakumbuka mambo yaliyofanyika huko Uarabuni. Lakini kimenishangaza hiki. Leo nilikuwa nazungumza na katibu wa Gor Mahia, Sami Ochola, kwenye habari zangu za redio. Kuna kauli alitoa, yani kidogo mimi sikuona mechi kama hii, kuna baadhi ya mashabiki wanatarajia wao wana tiketi zao, lakini wewe angalia tiketi zitauzwa siku hiyo hiyo Jumapili.
Siku hiyo hiyo asubuhi.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, unaangalia maandalizi. Nilikuwa namuuliza kuhusu Waarabu wanaingia lini. Tunaelewa labda mabasi ya kuwachukua, lakini kama maandalizi yote yameachiwa ubalozi wa Misri. Wanajua Waarabu pia wao wanakuambia hata kama ni hoteli wanajichukulia wao wenyewe. Na unajua mwalimu, Zamalek na Al Ahly ni timu za kijanja sana. Obango amecheza nao anajua. Wale ni watu wanaweza ingia Nairobi hata saa 8. Umeelewa? Wakaucheza mpira saa 10 na wakaondoka.
Saa 10.
Wakaenda, wana hizo janja. Lakini ukienda huko kwao
Kuna sheria.
Warabuni, Kakamega Homeboyz waliona walipokwenda kule Libya, utafanywa kufanywa. Kina Mlama alikuwa ananipigia story, anaambia Mwarabu atakupeleka hoteli na pembeni kuna klabu, na siku hiyo ni ngoma usiku kucha, hakuna kulala na vyakula hata usiseme. Lakini mimi ninachoomba Gor Mahia, kama wanaweza wakafuzu waingie ile hatua ya makundi, wapate zile senti na tuondoe kikinuksi kwamba tuweze tukampiga Mwarabu. Wala itakuwa mechi kubwa na itategemea na watakavyocheza Jumamosi. Kwanza vijana wetu wa polisi dhidi ya Zamalek.
Na pia umezungumzia kuhusu maandalizi. Nakumbuka pia nilimuuliza afisa wa mawasiliano, je, Al Ahly wanafika saa ngapi? Zamalek wanafika saa ngapi? Bado ujumbe wangu hajajibu.
Tupo kwenye kundi la waandishi wa habari za michezo mpaka sasa, umeona
Lakini ndio mpaka sasa swali langu halijajibiwa. Inamaanisha kuna ignorance. Kabedhi, mechi hiyo, mechi Al Ahly dhidi ya Gor Mahia, wewe utakuwa unaizungumziaje?
Mi kwanza ni kusema Gor Mahia wamekawia sana kabla waingie kwenye CAF competition. Mwisho tulicheza ni natarajia 2019 ambapo tuliweza kuwapiga hawa Zamalek ambao wanacheza na Police. Tuliweza kuwapiga 4-2 pale
wakatupiga 4 huko ugenini.
tuliwapiga kwetu Kasarani 4-2, kwao wakienda wakatufanya mazingaombwe, wakatufanya ile kitu. So ningependa hiyo ikuwe ni funzo moja ambayo Gor Mahia wanaweza chukua, wajitayarishe vyema kwa hii mechi ambayo wanakuja nayo.
Tukiweza kupiga Al Ahly mabao mengi Jumapili, alafu tukienda kwao, basi tuende tu park the bus ya Mourinho basi, ikiwa mbaya tutoke na alama moja, ama hapa tuwapige mabao mengi huko waweze kutupiga mabao machache kama watatupiga. Lakini vile tu Ali anasema, ningependa ya kwamba kwa sababu hata saa hii Danko, ukitoka hapa nje ulize mtu wajua mechi gani inachezwa weekend, kwa asilimia kwa unaweza pata kwa watu ambao tuuliza asilimia watu 90 wanaweza kuwa wajui nini inafanyika weekend.
Nakwambia Arsenal Tottenham.
Mapata waza kuambia Arsenal Tottenham, lakini mechi ambazo zinachezwa hapa Kenya hatuyajui kabisa. Kwa nini haifanywi ile marketing kwenye mitandao, kwenye runinga, kwenye redio?